Au waliomba wanasema wanaenda msibani.
Kwa nini ukuenda kituo cha polisi?
Hapo ndio nimeozea afande.
Sasa kama ulikosea na unakiri mwenyewe ulikosea, vituo vya polisi vipo,
Umepita pointi ngapi za ukaguzi?
Yeah.
askari wa usalama barabarani wapo.
Wapo sawa.
Kwa nini ukuchukua hatua hizo? Unasema waling'ang'ania. Ni nani anaweza kung'ang'ania kwenye basi la mtu? Usilete ushabiki, usilete utetezi wa kitoto. Wewe ni mtu mzima na unajitambua. Wewe ndio in charge. Mtu anaingia kwenye gari, anafanya anavyotaka kufanya. Vituo vya polisi vipo, askari barabarani wapo, huchukui hatua. Unasema wameng'ang'ania. Wao ni wakina nani?
Alafu
Sasa kwa kauli yako hiyo, mimi nakuweka mahabusu, kwa sababu nilifikiri una hoja za msingi au unaweza kuwa mzalendo, kumbe wewe huna uzalendo.
Na hafai kuwa dereva huyo, hafai kuwa dereva.
Huyo awekwe mahabusu. Malengo yetu ni kukagua barabara, lakini kufanya operation na kuhakikisha kwamba tunaondoa ajali za barabarani. Kama ambavyo unavyofahamu mtangazaji, ajali za barabarani zimetutikisa sana kwenye mwezi huu uliokwisha wa sita, na ambazo zimegusa kwenye maisha ya watu wengi. Kwa maana hiyo tumekuja kwa ajili ya kufanya operation ili kuziondoa, kuzipunguza kama sio kuziondoa kabisa ajali hizi. Makosa tuliyoyaona, nikianza kwenye upande wa magari ya mizigo, tumegundua baadhi yao wengi hawajaenda shule kusoma kuendesha magari makubwa, lakini sheria inawataka wakasome, na pindi watakapomaliza basi wawe na sifa za kuendesha magari hayo. Hatua tumechukua pamoja na kuwaelimisha, lakini kuna baadhi wanaendesha na leseni zilizokwisha muda. Lakini kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu hawataki kushuka kwenda kusoma, na matokeo yake ni kwamba anajikuta anaendesha leseni na leseni ambayo imekwisha muda wake, kama ambavyo hii ambayo nimeikamata ya huyu ndugu Bariki Daudi Msigala. Huyu leseni yake imekwisha mwaka huu, lakini bado yuko kwenye steering na anaendelea kuendesha gari, na hivyo tumemkamata, nimeshamwelekeza RTO apeleke mahabusu kwa hatua zingine za kisheria. Tumekamata vile vile mabasi. Ukizingatia kipindi hiki mabasi mengi, kipindi hiki cha msimu wa kufungua shule, wanafunzi wanakuwa wengi, abiria wanakuwa wengi. Tumekamata baadhi ya mabasi yakiwa yamezidisha abiria. Tumechukua hatua za kuwashusha wale abiria na wale waliozidi, lakini kumchukulia hatua kondakta na dereva wake kwa kosa la kuzidisha abiria kwa kupitia kanuni za LATRA. Vile vile tumekuta wengine wanaendesha magari haya kama ambavyo nilivyokamata basi hili hapa liko bado tunaendelea kuhojiana nalo. Tumelikuta hili gari hili limezidisha abiria, lakini kondakta anakuwa anaongea lugha tofauti na ile abiria anachoongea. Abiria anasema anaenda Moshi, lakini kondakta anajua kabisa gari lake haliendi Moshi, ila linaenda Mtae Lushoto. Matokeo yake ni kwamba anaamini kondakta anaamini kwamba akifika mbele atamshusha na kumpakia kwenye gari linalokuelekea Moshi. Abiria hao wamekataa huo utaratibu wa kushushwa na kupandishwa. Matokeo yake wakati wa ukaguzi wetu tukabaini hiyo changamoto, tulivyowasimamisha na abiria wakapaza sauti, tukawasikiliza, tukatatua changamoto hiyo. Tumeona tuchukue hatua kali kwa wahusika hawa. Dereva atajisalimisha kwa RTO pindi atakapomaliza safari yake kwenda Mtae, kwa sababu tumeona kuna abiria wengine wako kwenye basi na wako kwa mujibu wa utaratibu, tusiwachoshe. Kwa maana hiyo dereva ataripoti kwa RTO kwa maelekezo hayo, lakini kondakta ambaye yeye ndio aliyewachukua watu abiria hao kuanzia Chalinze, yeye tunamchukua sasa hivi na kumweka mahabusu. Niwatake tu madereva, niwatake madereva wa vyombo vyote vya moto. Operesheni hii ni kali na operesheni hii inagusa maeneo mengi, mikoa yote tutapita.
Tuko barabarani kila siku, siku na mchana, tukiwa tunaendelea na hizi operation. Kwa hiyo hii operation ni endelevu. Ukiona kuna mabadiliko, basi ujue kuna watu wanaumia au wanatekeleza wajibu. Kwa hiyo toka hayo matukio uliyosema mwaka jana mpaka sasa hivi, kwa maana Mungu amejalia tuko salama, lakini na sisi tunaendelea kufanya operation ya hawa madereva ambao wanakimbia wanafanya makosa ovyo, tumeendelea kuwafungia leseni, kwa maana tunasema hii Tanga sasa iwe ni accident free zone.
Shida ya kwangu mimi leseni imeisha tarehe 1 mwezi wa 7 huu. Nilikuwa Mombasa na wiki, lakini mwisho saa hizi ndio nilikuwa narudi nikakamilisha mambo yote ya usajili wa leseni na kurenew huko. Kwa hiyo sekeseke niliyokutana nayo hapa ni changamoto ya kwamba leseni yangu imeisha. Kwa hapa nimezuiliwa kwamba natakiwa mpaka leseni yangu ikamilike ndio niondoke. Natakiwa dereva mwingine aje anisaidie kuendesha gari ndio gari itoke hapa.